Ah, twende. Tuko kwa kijiji chetu bwana. Yaani uoni? Twende.
Tuliachana nitakuja. Nilikuja, ninakupigia simu haupokei. Nikituma text au reply, kulienda aje?
Si hivyo. Vile nilitoka tu hapo kufika nyumbani nikapata ati bwanangu amerudi na hata hakunipigia simu. Sasa unajua ilikuwa ngumu vile ningemwacha kwa nyumba nikuje tukutane na wewe. But usione kwa ubaya. We panga siku tukutane, nikufanyie shughuli yako vile ulikuwa unataka.
Kwani unataka kumaanisha kama ningeingia hiyo siku tungepatikana?
Na si ushike simu.
Ah, najua hapa kuna mteja ananipigia simu, maybe ametoa pesa, sasa nataka niende nimpe.
Oh.
Ni mteja tu, siwe na usijali.
Oh, nilikuwa nafikiria uko na mwingine
Nilikwambia siwezi kuwa na mwingine. You are my sweet and my lollipop. Ninakubali hata lollipop ya chuma.
Huyu ashiki simu ama nini?
Na nikaa ametoa pesa mingi, nikaa milioni. Ukiona mtu ananisumbua hivi maybe ametoa milioni.
Na si ushike tu mwambie unakuja.
Unajua sasa nikimwambia ninakuja ataona mbaya.
Awe shika tu simu alafu namwambia unakuja.
Sasa baby tuachane nayo. Unanipangia aje?
Sasa mi nimekuambia we panga siku. Ukishapanga siku pia mimi nitajua tu vile nitamchallenge. Alafu tukutane.
Lakini sasa ninataka kama ametoka, nisikuje kama ako.
Ah, sasa kitu yenye iko sasa vile amesharudi hivyo, ufai wewe kukuja huku kwangu.
Tutapatikana.
Mimi ndo nafaa nikuje kwako.
Sasa mimi ndo nikupange venye unakuja.
Eh, wewe ndo nafaa nipange nikuje. Shika tu simu vile ulikuwa unashika.
Na amekata atapiga tu alafu nitamwambia. Sasa tufanye hivi, mimi nitakupanga. Nikishakupanga inahitajika, wacha nishike. Hello. Mteja, ninakuja tu sahi sahi, niko busy kidogo, kuna kitu ninafanya kidogo tu. Wewe wacha tuonane, nitakupanga.
Sawa.
Sawa?
Unaniacha tu hivyo.
Wacha nitakutumia kwa simu.
Sawa.
500 simekutosha?
Aya, utakuwa umenisaidia.
Haya, tuonane, uniwekee hiyo mali vizuri.
Sawa. Sawa.
Haya.
Ah, ushinde poa.
Nawe pia.
Eh.
Habari ya madam,
Poa sana.
pole na kazi.
Eh.
Nimepitia pitia huko kwa kazi, mahali wa mnafanya sijakupata huko.
Leo sijaenda, leo nimekuwa tu kwa shughuli kidogo kidogo tu ya usafi. Ndiposa sijaenda. Ndiye sasa.
Keti huyu nampata.
Hawezi ukampata sababu nimemtuma asubuhi, sijaona kama amerudi.
Kwa namhitaji, akirudi mwambie nitafute tafadhali kwa simu.
Ni sawa basi.
Niko na haja sana na yeye tafadhali. Sawa.
Ni sawa.
Kufika hapa nimeulizia, angalau nimepotea potea kidogo sababu umeona nikitokea huko.
Wewe ndio ule mwenye unafanyanga Kate anakuja kwa kazi kama amechelewa saa zingine.
Ah, wewe usijali madam, tafadhali. Tutaongea hiyo baadaye. Sawa.
Ni sawa.
Usikuwe na mambo mengi. Tutakuja kutengeneza mambo itakuwa sawa. Sawa?
Lakini si unajua Kate bado ni mtoto mdogo ama hujui?
Si aliniambia ndio dadake mkubwa.
Eh. Hata kama mi dada yake mkubwa, Kate bado ni mtoto mdogo.
Tutatengeneza mambo itakuwa sawa. Sawa.
Sawa basi.
Sawa, akija mwambie nitafute.
Sawa.
Ya. Hii sasa ndio base. Nzuri sana. Hii ndio base yetu.
Na si hapa tutapatikana.
Utapatikana aje? Unadhania mimi ni mjinga? Uone tumeweka nyuma police station. Watakuwa wanatafuta huko mbele, huko mbele hiyo kijiji yote na huko nyuma wanaacha. Juu wanajua tuwezi kuja huko tukaishi nyuma police station na tuko na makosa.
Na kibebsi ni mjanja.
Ah, sweetheart, unaona? Naona mimi hata nilikuwa nimeanza kujipanga. Ndio sasa wakisema hata wanatutafuta hapa kujulikana si rahisi hata wafanye nini.
Yenyewe nayo.
Sasa sweetheart, nimekuwa nimetengeneza hapa chakula na nimejua tunakuja. Wacha nishughulike. Weka hapa. Haya, babe. Fanya chakula hichi ipo. Ukiangalia kwanza yenye kwa meko sawa?
Sawa.
Habari ya anti.
Poa sana.
Unaendelea aje?
Naendelea vizuri.
Huyo Kate naweza mpata?
Kate hata mambo yake ni ngumu, siwezi elewa. Sababu sahii ako na siku 4 haonekani nyumbani.
Eh, siku 4 nilimleta hapa mpaka saa hii sijawahi kukutana naye. Sasa huwa najiuliza labda ni mgonjwa, kuna shida yote ambayo imempata ama kukoje? Ndio nikaona nije nimuulizie hapa mahali anafanya kazi.
Kate hayuko. Sasa unajua hata sijui shida ilikuwa nini, niliona tu alitoka ghafla. Hakuniambia mahali anaenda. Sasa mimi nilikuwa nimejua maybe vile mmezoeana na yeye, sasa amekuja kwako.
Kwangu hayuko, ni wiki moja.
Sasa hapo siwezi kwa sababu hata nikijaribu kumtafuta kwa simu hapatikani.
Ni sawa, akija mwambie nilikuwa namhitaji ama namtafuta.
Ni sawa.
Sawa, afanye juu chini akuja nione.
Ni sawa. Siku mpaka siku yenye atarudi, sababu siwezi jua ni siku gani.
Sawa.
Shule nilifanyia wazazi wangu. Ni kitu gani nilikutana kwa kijana mpaka kanichanganya. Sasa tafuta tu wazazi wangu. Sasa ni maisha gani ningeshike? Hata nikitaka kwenda mtu sasa nisionekane. Yoyote tu ni kwa akili yangu. Je, kuchanganya tu.
Hodi.
Karibu.
Hapa umeshindaje?
Nimeshinda vizuri, pole na kazi, karibu. Na huko kwa kazi. Sasa wewe pia nilikuwa nakwambia ungoje kwanza nisome, alafu ndo tuendelee. Unakataa. Sasa una shida imetuletea.
Haina shida. Hii shida najua hii shida yote mimi ndo nilileta. Lakini kuna tu siku pia sisi tutafanikiwa tu. Itafika tu siku turudi nyumbani. Ni vile tu bado wazazi wako wako na pressure. Lakini tutarudi tu nyumbani.
Hey, kurudi nyumbani pressure na unasikia tunatafutwa hadi na mapolisi. Angalia sasa hivi venye tumekaa ni maisha tu ya kujificha ficha. Sasa hivi nikitaka kwenda haja kubwa ni kwa besheni, cause sitaki kuonekana. Hiyo yote shida umeileta. Na ndio sasa hivi unasema kazi ni ngumu, sijui nini, maisha imekuwa ngumu.
Njia zitafunguka tu. Si wote wako nazo.
Sijakataa lakini
Maisha huanza chini, kaburi ndio huanza juu. Kuna tu siku pia sisi tutaitwa tu watu wa maana. Sawa.
Sawa bila masomo, unaona sasa umeharibu masomo yangu bure.
Pole basi.
Pole na kenye tumefanya, mimi hadi sijui.
Triza, uzuri wako ndio wenye uliniweza ndio ulifanya tukafikishana hapa leo.
Sasa uzuri wangu inafanya mimi naharibu masomo yangu.
Triza, bado uko na umri wa kusoma. In case turudi nyumbani, naweza kupeleka shule mwenyewe.
Sasa kurudi nyumbani umeshaharibu maisha yangu. Ndio sijakataa miaka 16 naweza rudi shule. Sasa ushaharibu maisha yangu, sasa ndio unasema ati kurudi nyumbani nirudi shule. Ulitakanga kuharibu usichana wangu.
Triza. Sasa pressure ni ya nini?
Sasa ulingojanga uharibu tu maisha yangu ndio usikie vizuri, hata sijui ulinikulisha nini. Sasa hii unajua mamangu anapitia nini.
Triza, tulia.
Sasa nitulie na wewe already ulishaharibu. Sasa ulishaharibu nitulie nini?
Ona, tulia.
Kuna venye nitafanya turudi nyumbani.
Sasa utafanyaje?
Kama hiyo ndio imekupandisha juu, rudi chini.
Utafanyaje?
Rudi chini.
Kukula ni shida, kutafuta ni shida, na unasema tutafanikiwa. Tutafanikiwa aje kama tujasoma? Na already ulishaharibu maisha yangu. Ama unataka nifanye nini?
Niliharibu maisha yako kivipi?
Wewe unajua nafikiria nini saa hii?
Si uniambie basi chenye unafikiria.
Unajua nafikiria nini saa hii?
Hata ndio pia mimi. Triza, shida nini leo?
Hiyo mimi sitakubali. Unajua saa hii hata maybe mama anasuffer. Sasa we kwanza uko na bahati, dada ajui, je akijua? Akijua nini itatendeka saa hii? Hiyo ni masomo yangu iliharibika tu hivyo.
Tano, Gonja. Kazi yako. Nilikuwa nafikiri ni mdogo, lakini hii kazi itaniongeza.
Ni ajeni mabro.
Yako nyanya Evansto.
Nyanya Evansto. Nyanya Evansto nimemwona asubuhi akiingilia hapo kwa Gonja.
Eh.
Yes, sasa jua.
Na kwa Gonja, Gonja ni wapi hapo?
Huyu mama mwenye kwa anafanyia kila siku kibarua huyu ndio pale ameingilia kwa Gonja tu hapo hivyo.
Eh.
Yaani jirani ya nani hapo hivyo kwa Gonja tu hapo.
Oh, sawa. Tunafuatia hivi ama?
Mnaweza njia ndio hii, mpale mbele tu kiasi, utaingia hapo kwa Gonja.
Eh. Sawa. Sawa.
Ni sawa, tutakutana ba.
Asante. Itakuwa.
Haya.
Gonja.
Yes.
Nimefanya kazi hata
Ni kawaida.
Habari?
Nzuri.
Habari.
Habari.
Tunatafutanga Vansto.
Evans.
Tumemuona.
Wapi?
Ona njia ingine huko alikuwa anaendea sijui mahali fulani huko, kuna mahali penye anaishingi.
Unaona ile?
Wapi na nani?
Eh?
Na nani?
Na ule tu msichana Triza.
Vansto ndo ako na Triza.
Yaani sisi tunatafuta Triza na kumbe alihepa na Benzo.
Walihepa na yeye.
Sasa nataka leo muende mpeleke mpaka pale wako.
Sawa. Ama tuende sahi.
Ngoja kwanza, siwezi kidogo nitawaita.
Sawa.
Alafu naenda.
Huyo mjukuu wako?
Huyo mjukuu wangu. Si unajua mama yake anakuja kila siku kaka kama ananiuliza Triza Triza Triza. Sasa mimi lakini usimwambie mimi.
Tumemuona.
Sawa.
Usimwambie.
Sawa.
Endeni tu usiseme umeniona.
Triza, nipe tu chakula nikule. Hapa shida ni nini? Situkule.
Usikule, mimi niko sawa. Hata kukula ni shida.
Triza, sasa umezania ukileta chakula alafu ukatae kukula, mimi ndio nitakula.
Mimi nitakula, niko sawa. Wewe anza tu, wewe si ndio umechoka.
Kodi. Kodi hapa.
Shh.
Kodi.
Masa.
Mtu wako.
Usijaribu kupiga kelele.
Mtu wako hapa.
Situkule na wewe.
Kula.
Kumbe kumbe.
Ati nini? Kula samaki kidogo. Umenaje hapo kula?
Nimetamani.
Nani ametengeneza? Si wewe? Wachana na hizi kumbe kumbe, sawa?
Kidogo tu. Saidie kidogo.
Nikusaidie nini? Tu leta hiyo sahani. Nipe sahani hapa. Mke wangu.
Aki ukweli ukipewa tu.
Wewe kula ushibe. Si umetaka kumbe kumbe kula.
Imeisha.
Unajua mke wangu, kuna mambo mengine madogo madogo haya ndio wanafanya watu wanakosana. Ni heri ujue upande wangu ya kwamba ni nini napenda na ni nini sipendi.